Unaitwa nani?
Naitwa Neema Shila.
Neema Shida.
Shila.
Shila. Mtu ana hili jina la Rama ni nani?
Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako?
Yes. Makofi kanisa.
We na Rama mna ugomvi gani?
Yes.
Sina ugomvi na wote.
Kabisa.
Ilikuwa kuna mwaka jana nilimwachia mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa Mtulu Dar es Salaam, nikamhamishia Singida. Alikaa mwaka mmoja kwake. Sasa nikinunua vitu vya mtoto wangu, hawampi mtoto wangu, anawapa watoto wake. Lakini nilimwambia tu mke wake hivi, mbona hivi vitu vya mtoto naleta vyote viko sawa, mbona vya mtoto nawapa watoto wako vyote? Kwa nini? Lakini sikuendelea kuongea tena.
Haukuendelea kuongea tena.
Nikatulia kimya, nikafunga safari, mimi nikaa nimerudi.
Unafahamu historia ya nyumbani kwenu kwamba kulikuwa na mkoba?
Ndi hapana, nyumbani kwetu kwa mna mkoba. Sisi nyumbani kwetu
Unisikilize vizuri. Punguza spidi. Punguza. Unafahamu kama Rama ameingia kwenye chama sasa hivi cha wachawi?
ndio.
Unafahamu?
Ndio.
Unamfahamu aliyemuingiza Rama?
Simfahamu.
Umfahamu? Umfahamu?
Ndio.
Unisikilize vizuri.
Yes.
Mimi unanifahamu?
Hapana.
Unisikilize nacho kueleza Yesu anachosema.
Yes.
Babako ni marehemu.
Ndio.
Amekufa. Babako aliwahi kuwa kipofu.
Ndio.
Makofi kanisa na vigelegele kwa Yesu. Amina.
Kwa nini alikuwa kipofu?
Yes.
Baba alikuwa kulima vitu, alikuwa anavuna vitunguu.
Unisikilize sasa.
Yes.
Babako kilichomfanya kuwa kipofu ni ule mkoba. Alikuwa shamba.
Ndio.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Kukaja upepo kama kimbunga, ukampiga.
Ndio. Ndio.
Ulipompiga hapo hapo ukipofu ukaingia.
Ndio.
Mwaka 1989 mamako ule uchawi wa baba ulimpoteza,
Yes.
Ndio.
akapotea.
Ndio.
Makofi kanisa na vigelegele. Sema Yesu fichua.
Hamjui alipo, alichukuliwa kama msukule.
Yes. Yes.
Ndio.
Ilipofika 2018 akarudi, lakini sasa akili haiko sawa.
Ndio.
Makofi kanisa, shangilia Yesu. Amina.
Sasa unakataa nini?
Yes.
Unakataa nini kama hamna mkoba?
Yes.
Baba sijakataa.
Yes.
Mama yuko wapi?
Yuko Singida.
Anahitaji msaada.
Ndio.
Yes.
Ametumika kama msukule muda mrefu.
Sana.
Na Rama ameshakabidhiwa mzigo. Rama anapambana na we sana. Ndio maana biashara zako unazofanya haziendi.
Yes.
Naomba baba unisaidie.
Yes.
Halo?
Amina Baba.
Hebu sema wachawi wote lazima wawekwe chini.
Wachawi wote lazima wawekwe chini.
Unaweza ukateseka usijue nini kinakutesa.
Amen.
Kumbe adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Amina Baba.
Ni mfanya biashara.
Ndio.
Biashara gani?
Nauza nyanya sokoni.
Lakini mambo ni magumu sana.
Sana.
Giza nene.
Sana mtumishi.
Rama.
Yes.
Rama we Rama.
Yes.
Rama wewe Rama. Dada yako amekukosea nini?
Yes. Yes.
Hebu nyanyuka, nyanyuka, nataka tuombe hapa.
Yes.
Tushughulike na mkoba na Rama ateketee kule aliko na amwache kumfuatilia huyu dada katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Mungu mwenye uweza, Bwana wewe.